Mwaka 2022 ni kualika katika maonyesho ya 46 ya biashara ya kimataifa Dar es Salaam maarufu kwa jina la Sabasaba. Kinachosemwa na kinachoonekana mwaka huu ni kauli mbiu ya Tanzania ni sehemu sahihi kwa biashara na uwekezaji. Sasa kuna nini katika hayo? Tembea nasi Ndalini Media, tunasema popote tunakufikia. Mimi ni Godfrey Kusolo. Yapo mengi ya kujifunza na kushuhudia katika viwanja hivi vya Mwalimu Nyerere Temeke jijini Dar es Salaam. Tunasema Tanzania ni sehemu sahihi kwa biashara na uwekezaji, lakini pia ni sehemu sahihi kwa mifuko ya hifadhi ya jamii. Lakini kuna mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma PSSSF. Wao wanafanya nini katika maonyesho ya mwaka huu 2022? Sasa Abdul Njaidi, afisa uhusiano na elimu kwa wanachama mkuu kutoka mfuko huu, atakuwa mwenyeji wetu hapa akituhabarisha namna gani wao wanavyoshiriki maonyesho ya mwaka huu. Kwanza hongereni.
Asante sana.
Vipi, kuna nini mwaka huu na ikiwa sasa hivi ndio mwanzo mwanzo?
Sisi kama kawaida mwaka huu tumekuja tena Sabasaba, na kama mnavyojua sisi ni mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma. Katika banda hili ni banda la ushirikiano kati ya PSSSF na NSSF. Sasa kwa upande wetu hapa tuna ofisi kamili. Huduma zinazopatikana hapa ni kama vile mtu kwenye ofisi yetu yoyote nchini. Kwa hiyo mtu akija hapa tatizo lake lolote lile kama lipo linatatuliwa. Na hapa tunapokuambia tuna station tunazoziona hizi. Kwa mfano pale tunashughulikia michango ya wanachama wetu. Mtu akiwa na issue yote ya michango anakwenda pale. Tuna dawati maalum kwa sababu ya malalamiko na tuna dawati maalum kwa sababu ya pensheni. Na pia tunafanya uhakiki hapa. Kama mwanachama wetu hajahakikiwa, anataka kuhakikiwa, akija hapa tunamuhakiki. Alafu hapa juu tuna kitengo cha uwekezaji. Kama tunavyosema Tanzania ni mahala sahihi pa biashara na uwekezaji. Tuna kitengo maalum cha uwekezaji hapo juu. Kwa hiyo mtu atapata taratibu zote za uwekezaji tunaofanya hapa nchini. Kwa mfano kwenye uwekezaji kitu kimoja tu, sisi tumewekeza kwenye viwanda. Kwa mfano kiwanda cha Kilimanjaro Leather, kiwanda kikubwa cha viatu. Tumewekeza katika machinjio ya kisasa ya ng'ombe na tumewekeza katika tangawizi bora inayotoka Same. Na pia katika kuweka mazingira mazuri ya uwekezaji tuna majengo makubwa Tanzania nzima. Kwa hiyo mwekezaji akija Tanzania anaweza kukaa kwenye majengo ya kisasa mazuri kama vile yuko nchini aliyotoka. Kwa hiyo sisi tunaiunga mkono serikali katika maeneo hayo.
Hali ya wanachama ikoje wao? Ukiacha majengo sasa mwekeza vizuri, kwa wanachama wanasemaje hasa mwitikio wa kuja kupata elimu sahihi?
Wanachama wanakuja sana kupata elimu hapa, na wengi wao wanaofika hapa wanakuja kuulizia michango yao kama inawasilishwa na wanachama. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye akitembelea Sabasaba au yupo Sabasaba akija hapa anaona michango yake inavyokwenda na tunampa statement yake bila shaka yoyote.
Na kwa kifupi tutarajie nini mwaka huu kipya kabisa?
Kipya mwaka huu tumekuja tunataka tuwasaidie wanachama wetu. Tuna utaratibu sasa kuangalia michango na taratibu zote za mwanachama kupitia simu ya mkononi. Kuna kitu tunakiita PSSSF kiganjani. Tunataka mtu anafuatilia taarifa zake huko huko alipo. Hatuna sababu ya kumhangaisha wanachama wetu kuja mpaka hapa Sabasaba au kufuata kwenye ofisi zetu. Akiweka ile app kwenye simu yake anajua michango imeingia au kama kuna tatizo lolote. Na hata akiwa na maswali anauliza mle tunamjibu. Kwa sababu anasema siku dunia imekwenda kidigitali.